Leo tukiwa tunaendelea na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana, tuko katika eneo la Bweleo, lakini vile vile tumefika hadi Fumba. Tumeanza Bweleo katika kituo cha mafunzo cha vijana ambacho kiko hapa katika eneo la Bweleo, na kituo hicho ni miongoni mwa miradi ambayo inasimamiwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na kituo hicho kina lengo ya kuweza kutoa mafunzo kwa ajili ya vijana wote wa mkoa mjini, lakini na mikoa jirani. Kwa hiyo tumeanza pale kwa ajili kwanza vijana kuweza kuliona eneo ambalo siku zote wanasimuliwa na serikali yao kwamba kuna kituo kinajengwa cha mafunzo ya vijana. Leo wamejionea wenyewe na kupata maelezo kutoka kwa injinia jinsi ya ujenzi ulivyo na kutakuwa na huduma gani zinatolewa pale, na pia tumepata kufanya shughuli za ujenzi wa taifa katika kituo hicho, kuweza kusafisha na kushirikiana na mafundi baadhi ya vitu kuweka sawa. Na baada tupomaliza hapo, tumekuja moja kwa moja katika eneo la Fumba, katika fukwe hii ambayo mnaiona. Tumekuja kushirikiana na jamii hapa, lakini taasisi mbalimbali za vijana wakiwemo watu wa Youth Challenge International, watu wa PDS, mabaraza ya vijana na taasisi nyinginezo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusafisha eneo la beach. Kama tunavyoelewa kwamba hii pia ni miongoni mwa kuunga mkono yani juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na serikali ya Zanzibar. Kama tunavyojua sasa hivi tuna Royal Tour, ndio kitu cha mjini. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kuweka mazingira sawa, kuondosha maplastiki na vitu ambavyo havitakiwi katika bichi zetu, ili bichi ziendelee kuwa nadhifu na ziweze kuwa vizuri na bado ziendelee kuwa ni vivutio vya utalii. Kama tunavyoelewa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuzindua hii Royal Tour kwa ajili ya kuleta watalii wengi hapa nchini, lakini watalii wanatakiwa watapofika hapa wapate huduma ambazo ziko bora. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeungana katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana, tumeungana na jamii ya huku kuhakikisha kwamba tunasafisha hili eneo ili watakapokuja watalii waweze kuona maeneo mazuri na bichi zetu bado zinaendelea kuwa za kuvutia. Kama tunavyoelewa Zanzibar inasifika kwa kuwa na bichi nzuri. Kwa hivyo vijana wamejitokeza kwa wingi katika shughuli hizi na wamefurahi sana, na kwa kiasi wamefanya kazi kubwa sana, ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi yetu ya siku ya kimataifa ya vijana ambapo kilele kitafanyika tarehe 12. Idris Abdul Wakili, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tunatarajia ataungana na vijana wa Zanzibar na kuweza kutoa nasaha zake kwa vijana wa Zanzibar, kuzungumza na vijana wa Zanzibar juu ya maendeleo ya nchi hii, juu ya ujenzi wa nchi hii, na vijana wafanye nini na watoe mashirikiano kwa serikali yao ili kuhakikisha kwamba tunafikia ule uchumi ambao tunatarajia kufikia itakapofika mwaka 2025. Kwa hiyo nawashukuru vijana wote, nawashukuru Youth Challenge International, nawashukuru wenzetu wa PDS na mabaraza ya vijana kwa kuunga mkono na kujitokeza kwa wingi tangu asubuhi tulipoanza katika kituo cha mafunzo ya vijana cha Bweleo, lakini hatimaye kuja hapa katika eneo la Fumba. Nishukuru pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuweka miundombinu kama ile ambayo tuliiona leo katika kituo cha mafunzo cha Bweleo kwa kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Tunaamini kwamba vijana wameiona na wameona ile kwa vitendo na wameona wenyewe kwa sura zao jinsi ya mipango ilivyo na mikakati ya serikali katika kuinua ustawi na maendeleo ya vijana nchini.
YCI kama wadau wengine wa vijana tunaadhimisha wiki ya vijana Zanzibar, na kwa leo hapa tupo Fumba, bichi ya Fumba kwa ajili ya kushughulika na usafi wa bichi hii. Tumekuja na wafanyakazi wote na volunteer pamoja na makundi mengine ya vijana kutoka Magharibi A, Magharibi D na mjini kwa ajili ya kuimarisha usafi wa bichi hii. Leo tumefanya usafi hapa, tumeokota taka, tumesafisha mazingira katika kuadhimisha wiki ya vijana Zanzibar.
Kila mtu kajaza kabati hapa, na hakika hilo. Sasa hapa tunataka kuanzisha kiwanda ambacho sasa kitapelekea nyinyi vijana kuwa na uelewa. Sasa mtu akitoka hapa akiingia mtaani huko yuko vizuri katika mambo ya ushoni na katika harakati kama hizo. Kwa hiyo hiki ni kituo nafikiri kwa vijana kitakuwa ni kituo cha mwanzo, pamoja na kwamba ziko schools nyingine ambazo zinashughulikia na mambo ya pamoja na mambo ya ushoni, lakini hichi kitakuwa ni kiwanda skuli maalum kwa ajili ya vijana wa mkoa wa Mjini Magharibi, nadhani na maeneo mengine, kuja kufaidika na elimu ambayo itakuwa inatolewa katika jengo hili. Kiasili lilikuwa ni jengo ambalo lilikuwa linatumika kwa shughuli nyingine, ukitoa hizi ambazo tunazifanya sasa hivi, lakini tumeligeuza serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni na Michezo imeamua kulibadilisha, imeamua kulichukua kutoka katika mikono ya hao walikuwa nalo na kulibadilisha sasa kuwa skuli ya vijana.
Fedha zilizokuwa zimewekezwa katika Wizara ya Biashara kwa mradi wa pilipili zikawa hazikuzaa matunda kwa kiasi, lakini jitihada ilifanyika ya wizara kwa wizara, kwa maana ya wizara yetu pamoja na Wizara ya Biashara, Kuwaeleza juu ya ile kadhia na uhitaji, kwa sababu mwisho wa siku wakifunga mahesabu yao lazima kuna pesa irudi. Kwa bahati nzuri tunashukuru mwanzo wa mwaka huu ile fedha ikarudi kwetu, na nadhani ilikuwa kiasi 300 na something, milioni 300 na point, ni pesa ambayo imepatikana. Tukajiongeza tukasema ile pesa inaweza ikakaa, baadaye ikifika muda haijafanywa chochote itatakiwa kurudi serikalini. Tukasema kwa sababu ile eneo lipo na kwa mujibu wa wanakijiji wa hapa, kwa sababu wao pia walikuwa wanajua hawawezi tena kuliendesha hili, walikuwa wanatumia kwa mambo ya SACCOS na vitu vingine. Kwa hivyo wakatamani kuliuza, lakini kwa bahati nzuri katika mazungumzo tulipokuja na Uzalendo lakini na nyumbani, wakatuuzia kwa shilingi milioni 111. Kwa hivyo tumelichukua kwa kutumia pesa ya vijana wenye wao, na hata kwenye hiyo renovation nadhani kwa sababu kuna pesa imebakia, nadhani tutakwenda hivyo, lakini kwa utaratibu ambao utakuwa unakubalika, ili sasa mahesabu yakija yakifungwa kuwe na maelezo kamili ya nini kimefanyika, ili tusije tukaingia kwenye matatizo wizara. Lakini tulisacrifice tukasema hili jengo lazima tulipate, ili sasa vijana wawe na sehemu ya
Hii ni kuonesha namna gani serikali inavyowatizama vijana kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo na nyinyi sasa kama serikali inatizama kwa karibu zaidi, hapana shaka na wao waitizame, wajitume zaidi.
Wajitume zaidi.
Kwa hiyo tunachokusudia kufanya hapa, tumefanya jengo ambalo litakuwa lina madarasa, lina kumbi, litakuwa na ofisi ya uendeshaji, yani utawala.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.